Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi mama yetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mkuu wa Mkoa wa Arusha ndugu yetu Mongella, ambaye kwa kweli Mheshimiwa Rais huyu tumefanya kazi wote chumba cha habari pale Mwananchi. Tulikuwa tunatafuta wote matangazo na habari. Lakini sasa ni mkuu wa mkoa na mimi niko huko kwenye habari. Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Jimmy Yonas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Manfredo Fanti, Balozi wa EU Tanzania, Mkuu wa Mawasiliano ya AU mama yetu Win, Zlatan Milisk, mratibu mkaazi wa Umoja wa Mataifa UN, Professor Herbert Gizen, mkurugenzi wa UNESCO kanda ya Afrika, ndugu yetu Gerson Msigwa, mkurugenzi wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali, Churchill Otieno, mwenyekiti wa Jumuiya ya Waandishi wa Habari Afrika Mashariki, Wile Mponda, mwenyekiti wa wahariri kwenye kanda ya SADC, mtendaji mkuu wa Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT, ndugu yetu Kajubi Mukajanga, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT, Salome Kitomari, mwenyekiti wa MISA Tanzania, ndugu yetu Deo Nsokolo, rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Na Mheshimiwa Rais, hapa niseme kidogo, hii ni rais yenye ara ndogo. Bi Joyce Shebe, mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari Tanzania, Wanawake Tanzania, lakini ila nimeambiwa kwamba yupo mkurugenzi wake wa TAMWA Dr. Rose Reuben, Prosper Kwizega, mwenyekiti wa mtandao wa redio za kijamii Tanzania, ndugu Danstan Kamanzi, mkurugenzi wa wakfu wa vyombo vya habari Tanzania TMF, Dr. Ayubu Rioba, mkurugenzi mkuu wa TBC. Nimemwona dada yetu Msokwa, lakini pia wahariri na waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali na hapa Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nadhani mtanishangaa kwa nini nimepitia protocol ndefu hivi. Ni siku yetu leo. Kwa hiyo nikasema walau kwenye majukwaa tumezoea Mheshimiwa Rais wanatambulishana wote, lakini tukasema na sisi leo walau tuwatambue kidogo. Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uhai sote tulioko hapa, na ni kwa neema zake kuwa leo tuko hapa kufanya shughuli hii muhimu ya kukumbushana utendaji wa vyombo vya habari nchini, Afrika na dunia kwa ujumla, ambapo hatimaye tutaimarisha ushirikiano kati ya dola, jamii na vyombo vya habari kwa maslahi mapana ya maendeleo ya taifa na bara letu la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu, kwani kwa kufanya hivi Mheshimiwa Rais umedhihirisha kwa matendo nia yako ya kukuza ushirikiano kati ya serikali na vyombo vya habari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, niruhusu niseme Idi Mubarak. Nafahamu umetupa heshima ya pekee leo kwa muda kama huu na kwa siku hii maalum ambayo ni Eid al-Fitr. Ulipaswa kujumuika na familia, ukakaa na ndugu jamaa na marafiki, ila umechagua kujumuika na jumuiya pana ambayo ni tasnia ya habari. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naona itapendeza kidogo kwa maana tumesema kwamba tuko hapa Afrika. Ukifahamu kina nani tuko nao hapa ukumbini, kwa siku muhimu ya kihistoria ya leo, ambao ni wadau wa vyombo vya habari na wawezeshaji wetu, ili angalau nawe ufahamu uwakilishi mpana ambao tunao hapa ukumbini. Nafahamu Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Jimmy Yonazi amewatambulisha wageni walioko hapa, ila wale wa kitaaluma na wadau wengine naomba niwatambulishe kwako Mheshimiwa Rais. Naona itakaa na ila nikitaja makundi makundi naomba msimame, maana Dr. Jimmy Yonazi alipofika kwa waandishi wetu akaenda haraka haraka. Kwa hiyo nikasema basi na sisi ni siku yetu, basi tuwatambue kidogo. Nikitaja makundi naomba msimame. Tuna wawakilishi kutoka The African Editors Forum TAEF. Tuna wawakilishi kutoka Eastern Africa Editors Society. Tuna wajumbe wa UNESCO. Tuna Ed Office High Commission Human Rights Africa level. Tuna Tanzania Editors Forum. Naomba msimame wahariri mlipo. Mheshimiwa, hawa ni wahariri wako na leo ni kwa mara ya kwanza wanahudhuria kwa namba hii. Kwa kawaida huwa wanahudhuria watano, wanne. Ila leo pia ni mara ya kwanza hii shughuli kufanyika Afrika. Tunaomba mkae. Lakini Mheshimiwa Rais, samani, tunao Ethiopia Editors Guild, tunao Ethiopia Broadcasting Corporation, tunao Article 19, Uganda Editors Guild, Kenya Editors Guild, Google. Wakenya simameni kidogo, maana mmesimama haraka haraka. Wamekuja wengi na Mheshimiwa Rais kwa mara walioyaona Arusha, Mheshimiwa Rais wakanambia wanaomba waongeze visa wakaekae kidogo. Lakini pia tunao wawakilishi kutoka Google, tuna Africa Commission, tuna CDC Africa, tuna Tanzania Telecommunications Corporation TTCL, wadau wetu hawa. Tuna Foundation Hirondelle, tuna Internews, tuna Vodacom Tanzania, tunao NMB, tunao Legal and Human Rights Center, tunao NHIF, tunaye mkurugenzi mkuu wa PSSSF Hosea Kashimba, tunao WCF mkurugenzi wake John Mduma. Naona wamekuja wawakilishi. Tunaye mkurugenzi mkuu wa STAMICO Dr. Masawe, na STAMICO wametuonesha mkaa ili tuachane na kupikia ule mkaa wa mawe, tusiharibu sana misitu. Sasa sisi walau tuanze kuwa wateja wa mkaa wa mawe ili walau siku moja na Tanzania tu export kama product. Lakini tunaye mkurugenzi mkuu wa Bandari Tanzania ndugu yetu Eric Hamisi. Usimame kidogo. Ilikuwa amechelewa kidogo, lakini ameanza safari saa 4 usiku. Akasema anakuwepo hapa kushirikiana na vyombo vya habari, kwa maana bandari ni lango la uchumi wa Tanzania, lakini anaamini kwamba kwa kuwa na vyombo vya habari karibu basi na kwa kweli ametuwezesha kidogo Mheshimiwa Rais, tunamshukuru. Tunaye mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabil. Tunaye mkurugenzi wa TANAPA, kamishna mkuu wa TANAPA au mwakilishi wake Mwakilema. Tunaye mkurugenzi mkuu, kamishna mkuu wa TAWA Mabura. Tunaye mkurugenzi mkuu wa BRELA Godfrey Nyaisa. Tunaye mkurugenzi mkuu wa EWURA Injinia Chiburunje. Tunaye Asas Group of Companies. Wakati tunaingia hapa ukumbini akasema alitamani sana kuwepo, angependa kuwa na wanahabari lakini amepata dharura kidogo. Na leo ni Idi, lakini tulishaiandika hiyo hotuba.
Tunamshukuru, ametusapoti. Tunao wadau muhimu sana, na leo jioni Mheshimiwa Rais, ukipata muda uungane na sisi. Ngoja Mheshimiwa Mnapa amalize. Tunao wadau muhimu Mheshimiwa Rais, jioni ukipata muda uungane na sisi, maana najua mmefungua leo, tunakupongeza. Hawa si wengine ni Tanzania Breweries. Asante Mheshimiwa Rais. Lakini tunaye kaimu Postmaster mkuu ndugu yetu Mbando, tunao FES, tunao MCT, Twaweza. Ndugu Kajubi Mukajanga, simama kidogo Mheshimiwa Rais akuone. Napunga mkono wala utoa maski. Asante sana. Huyu kwa kweli amekuwa gwiji katika tasnia yetu ya habari. Kama tunahesabu watu ambao wametufikisha hapa, tutakuwa hatuna nidhamu tusipomtambua. Tunakushukuru sana. Tunao LSF, tunao TMF, tunao Tanzania Development Information Organization, tunao TAMWA, tunao Elimika, tunao Nukta Africa, tunao Misa Tanzania, tunao Misa, simameni kidogo, ila kwenye hotuba nitalieleza kidogo. Hawa ndio walianzisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka 92 baada ya UNESCO kuungana nao. Kwa hiyo nitaeleza 91 mnakosea, nitaeleza. Tulieni, tuliza bora. Karibuni. Tunao PRST, na karibia mwisho, orodha ilikuwa ndefu lakini ilibidi Mheshimiwa Rais ajue kwamba leo Afrika ilikuwa Tanzania. Lakini tunao UTPC, mkurugenzi wake yuko hapa Kasani, na Press Clubs, hao wanasimamia waandishi wa habari sehemu zote nchini. Kuna Press Club 28. Tunao EU, asante mkurugenzi. Tunao SDC Africa, tunao Jamii Forums. Huyu ni jeshi la mtu mmoja, lakini asiyeijua Jamii Forums ana lake jambo. Tunao TBC ambao hivi wanaturusha live. Tunao East Africa Editors Society, tunao USAID na tunao Tadio. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kama kuna niliyowasahau wanisamehe, lakini kwa makusudi, kwa sababu ni mara ya kwanza siku hii inafanyika Tanzania, nilisema uwaone, wametuunga mkono. Nchi 54 zimekuwa na wawakilishi hapa. Kwa kweli tunafurahi sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Siku hii inaadhimishwa kidunia nchini Uruguay. Kwa Afrika mwaka huu, kwa mara ya kwanza siku hii inaadhimishwa hapa jijini Arusha, Tanzania. Hapa tunao wawakilishi kutoka nchi 54 za Afrika ambao wengi wao ni mara ya kwanza kufika Tanzania, na kwao nasema karibu nyumbani Tanzania, kwenye mlima Kilimanjaro, nyumbani kwa mlima Kilimanjaro, Serengeti, visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar na uchumi wa buluu. Karibuni sana wageni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia fursa hii kuwapongeza waandishi wa habari wote Afrika wanaofanya kazi ya kukusanya, kuchakata, kuchapisha na kuchapisha habari na taarifa kwa nia ya kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Hongereni sana kwa siku hii muhimu katika historia ya uandishi wa habari nchini Afrika na duniani kwa ujumla. Kila Mei 3 waandishi wa habari duniani kote huadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari tangu mwaka 1993. Siku hii inaadhimishwa kwa nia ya kupitia kiwango cha uhuru wa vyombo vya habari duniani, kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kutoa heshima kwa waandishi wa habari waliouawa kazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1991 wanahabari wahariri wa magazeti Walikutana jijini Windhoek, Namibia, wakapitisha azimio la kuwa na siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Mwaka 1992 Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO, ambao walikuwa kati ya wafadhili wa mkutano wa Windhoek, waliamua kuirasimisha siku hii na wakaanzisha taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISA, ambayo Tanzania inatawi, na taasisi za aina hii sehemu mbalimbali duniani. Mwaka 1993 mkutano wa Umoja wa Mataifa UNGA ulipitisha azimio la siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kutokana na mapendekezo ya UNESCO katika mkutano wa 26 wa UNESCO uliofanyika mwaka 1992. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari inasema ni vyombo vya habari na changamoto ya teknolojia ya kidijiti, au kwa Kiingereza Media and Digital Siege. Kauli mbiu hii inatualika kutafakari iwapo mazingira ya kikazi na uhusiano baina ya vyombo vya habari na serikali na jamii yanawezesha kufikiwa kwa lengo la muhimu ambalo lipo kwa makusudi yake, yaani upatikanaji na upashaji wa habari. Kama tulivyotaja hapo juu, kuna nchi nyingi ambazo waandishi wa habari wanawindwa na kwa kutumia teknolojia ya habari. Na mwaka huu kwa mujibu wa taarifa za UNESCO zilizoko kila pahala, waandishi 55 wameuawa kwa mwaka jana. Idadi hii imepungua kidogo kwa sababu mwaka juzi waliuawa waandishi 65. Kwa kujali maisha yao, naomba kwa nusu dakika tu tusimame kuwakumbuka. Asanteni. Tunaomba serikali zetu Afrika na duniani kwa ujumla zilinde maisha ya waandishi wa habari wanapokuwa kazini, kwani inaumiza waandishi kupoteza maisha na bado watenda maovu wapatao 80% hawachukuliwi hatua ipasavyo au wanakwenda bila kuguswa, impunity. Wakati tunapoadhimisha siku hii, tunauona umuhimu wa kuwapo kwa ushirikiano kati ya pande mbili, waandishi wa habari, serikali, kwa lengo la kuhakikisha kwamba utumishi wetu katika vyombo vya habari unakuwa wenye thamani mbele ya umma tunaoutumikia bila kuhatarisha maisha yetu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tunaziomba serikali za Afrika na wanajamii waviwezeshe vyombo vya habari kufanya kazi yake kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nyakati tofauti taasisi zetu za kihabari zimekuwa mara kadhaa zikikutana kujadili uhuru wa vyombo vya habari kwa dhana pana ya uhuru wa wananchi kutoa mawazo, freedom of expression. Mwelekeo wa Tanzania katika uhuru wa habari tangu umeingia madarakani umekuwa wa kujivunia. Seto na mawio. Umefungulia mitandao ya kijamii na TV za mtandaoni. Umeelekeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ikutane na wadau wa vyombo vya habari kujadili sheria zenye ukakasi, na wamekutana na sisi. Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Pia Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye ametangaza ataunda kamati ya pamoja kati ya wadau wa habari na serikali kupitia sheria zinazolalamikiwa. Ameahidi ifikapo Septemba 2022 sheria zitakuwa zimekamilika, sheria zinazolalamikiwa zitakuwa zimebadilishwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo uliyompa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, nakwenda haraka haraka, nimeletewa kikaratasi hapa. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imebadili kanuni za maudhui mtandaoni 2018, ambapo sasa zinaruhusu TV za ndani zionekane kwenye ving'amuzi kupitia DSTV. Bei ya leseni kwa mwaka ya televisheni imeshuka kutoka wastani wa shilingi milioni 73 na sasa wanatozwa shilingi milioni 32 na mengine mengi. Mheshimiwa, kwa kweli Tunakushukuru sana na kukupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ngazi ya kimataifa tukiangalia taarifa za waandishi wa habari wasio na mipaka, Reporters Without Borders, imeonyesha kwa miaka 6 mfululizo Tanzania ilikuwa na anguko la uhuru wa vyombo vya habari, ila sasa hali inatia matumaini. Hali inatia matumaini. Karatasi imekuja. Naomba ni nani? Hali inatia matumaini kwa maana ya kwamba tangu mwaka 2016 Tanzania ilikuwa nafasi ya 71, lakini baada ya wewe kuingia madarakani tulikwenda, anguko liliendelea mpaka wewe ulipolidhibiti. Mwaka 2016 ilikuwa ya 71 kati ya nchi 180, na mwelekeo uliendelea kuwa wa kushuka kuelekea kusiko hadi ulipoingia madarakani na kusitisha mserereko huu. Mwaka 2017 nchi yetu ilishuka hadi nafasi ya 83, mwaka 2008 ikawa ya 93, mwaka 2019 ikawa ya 118 na mwaka 2020 ikawa ya 124. Mheshimiwa Rais, nchi yetu haitashuka tena, na kwa hizi hatua ulizochukua na kuhakikishia kwamba mwaka 2022 tutapanda sana. Tunakupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, mwelekeo huu mpya mzuri wa kukuza uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini. Mheshimiwa Rais, muda unakwenda kasi na yaruka mengine. Matukio yaliyokuwa yanatuangusha na yanayoendelea kuziangusha nchi nyingi za Afrika ni pamoja na kufungia magazeti, waandishi kupigwa, redio kutozwa faini za kiholela, mitandao ya kijamii kufungiwa, kesi zinazotokana na uchapishaji wa habari kufunguliwa kama jinai badala ya madai, watu kufikishwa mahakamani kwa kutoa maoni yao mitandaoni na mengine mengi ya aina hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wa habari nchini tulipokea kwa bashasha kubwa kauli uliyoitoa katika mkutano wako na wahariri ya Juni 28, 2021 ulipoagiza sheria hizi zipitiwe na kufanya marekebisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria ambazo zinapitiwa sitazitaja kwa sababu muda unakwenda kasi na najua una shughuli nyingine. Nizungumzie hili moja, gharama za uendeshaji wa vyombo vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa magazeti, gharama za kuendesha vyombo vya habari zimepanda kwa kiwango cha kutisha. Bei ya karatasi duniani imepanda kutoka wastani wa dola 450 kwa tani kwa mwaka jana hadi dola 1500 nilipoangalia leo asubuhi. Hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 250. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba wewe na serikali nyingine za Afrika katika bajeti za mwaka huu muondoe kodi ya ushuru wa forodha na VAT kwenye karatasi za kuchapisha magazeti, kwani magazeti yanatumika kuelimisha jamii, hivyo si vyema kuyaacha yakafa kutokana na gharama za uzalishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa umuhimu, tunaomba kuchukua fursa hii kukupongeza. Sisi si wanasiasa, lakini mazuri tunayaona na tunayasema. Tunatambua na kupongeza juhudi za serikali za kusimamia mambo ya msingi kama uwajibikaji, ujenzi wa madarasa 15,000 unaokuza elimu, vita dhidi ya rushwa na ufisadi, uandaaji na utoaji wa anwani za makazi, matumizi endelevu ya rasilimali za umma, ujenzi wa miundombinu kama vile reli ya kisasa SGR, miradi mikubwa ya umeme kama bwawa la Mwalimu Nyerere, uimarishaji wa ATCL, bandari, kuendeleza kasi ya kuhamia makao makuu Dodoma. Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa jinsi TRA ulivyo wabanabana kidogo wakarudi kwenye mstari, lakini nao wakabanabana wakakusanya vizuri, mpaka sasa makusanyo ya TRA yanakwenda vizuri na wafanyabiashara walalamiki. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunasisitiza kuwa maendeleo haya yataendelea kuwa na maana zaidi kwa taifa letu na kuwapa wananchi wetu fursa ya kuishi kwa amani isiyotokana na hofu, kwa kuaminiana na kutumia uhuru wao wa kutoa mawazo bila kuwapo kwa sheria kandamizi. Chini ya serikali ya awamu ya sita, hili tunaliona likitokea kwenye mikono yako Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Hii nairuka, lakini nihitimishe na hilo la karibu na TBL. Mheshimiwa, kuna watu wawili ni wataje. Pengine inawezekana hii jioni ya leo tuliyokukaribisha pale kwenye shajara yetu Isingewezekana kama sio Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii Dr. Francis. Tunamshukuru sana. Na tunasema wageni wetu mtaiona Tanzania, mtaiona Arusha. Na mkuu wa mkoa ametuambia pale nje wakati tunakupokea akasema mkipungukiwa mnipigie. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa kweli muda umetupa mkono. Kuna mgeni mmoja ambaye yumo kwenye ukumbi huu ambaye sikumtambulisha katika utambulisho. Lakini kwa kweli huu mkutano ulikuwa mgumu sana. Ile Disemba nilipokujulisha kwamba wakati niko Naivasha wamesema tuje Tanzania, nikawaambia njoo. Nilivyorudi nyumbani nikamuuliza, sasa Ikigoma inakuaje? Akasema ndo ishakuwa, ninaye mke wangu hapa. Mwalimu Dafroza, karibu. Namkaribisha Mheshimiwa Waziri na niwie radhi kwa kutumia muda mrefu kidogo. Asante sana.
Pige makofi mengi sana kwake Balile. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Nnauye.